Sikiliza mkasa mfupi ukiwa unasoma na mimi Mbuba hapa hapa Mbuba TV. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata simulizi mbalimbali hapa Mbuba TV. Bony na mama yake walikuwa wanaishi maisha magumu sana, na mara zote mama yake alikuwa anamwambia kuwa aliyesababisha yote yale ni babake Bony. Mamake Bony alimwambia Bony kuwa, mwanangu, aliyesababisha yote haya ni babako. Aliwaua wazazi wangu mimi ili aweze kupata mali za ulisi. Aliwaua mpaka wazazi wake, na hivyo akataka kuniua mimi, ndo maana nikakimbilia huku kijijini. Hivyo Bony alikuwa anamchukia sana babake licha ya kuwa alikuwa hamjui. Kijana mchapakazi Bony, baada ya kuona maisha yamekuwa magumu, aliamua kwenda mjini ili kutafuta maisha, ili angalau kulegeza vyuma ambavyo vilikuwa vimekaza. Alifika mjini na kuanza kuhangaika kwa kila namna, ikiwemo kuokota makopo na kuuza, wakati mwingine kuzibua vyoo na hata kusafisha visima vya maji ili angalau kujipatia riziki yake ya siku. Daima alikuwa anakumbuka maneno ya mama yake kuwa akitaka kufanikiwa lazima ajitahidi kukaa mbali na wanawake, kwani hao ndio watakaompelekea kurudi nyuma kimaisha. Licha ya kuwa mama yake alikuwa kijijini, ila maneno yake yaliendelea kuishi kichwani mwake kama kawaida ya mtafutaji. Siku moja Bony alipata kazi ya kuzibua choo cha tajiri mmoja ambaye alikuwa hana mke zaidi ya kuwa na mabinti wawili tena wazuri. Bony ndo anavyotuambia. Bony alikuwa ametoka kufanya kazi sehemu, hivyo alifika pale akiwa mchafu sana kiasi cha kufanya mabinti wa yule tajiri kumchukia licha ya kuwa hakuwa na kosa lolote Bony. Lo, ila yeye hakujali zaidi ya kuangalia kilichompeleka pale, apate chake asepe. Bony akili mwa Bony kilichomsumbua sio wale mabinti, ila alichokuwa anacheza nacho, na alikuwa moto sana, alikuwa anaangalia muda. Fasta alielekea sehemu yake ya kazi na kuzibua choo ambacho kilikuwa kimezibwa na pedi, bila kujali nani aliziweka. Bony alizishika, lakini alijua bila shaka zitakuwa ni za wale mabinti. Bony baada ya kumaliza kazi aliomba kuoga na kubadilisha nguo zake, kwani muda wa ibada ya jioni ulikuwa umefika. Hivyo aliona ni bora asiende alipokuwa anaishi ili asichelewe ibada. Baada ya Bony kumaliza kuoga, akiwa anajiangalia angalia kwenye vioo vya madirisha ya yule tajiri akisubiria hela yake, kwa nyuma alisikia sauti ya binti, "Kaka, karibu ndani." Bony alishtuka, alikimbia akijua kwamba anaenda kuchukua hela yake, lakini alivyofika ndani alikuta wamemwandalia chakula kizuri. Bony baada ya kumaliza kula aliwashukuru. Alipewa hela zake na kuondoka huku akimsifu Mungu kwa kumsaidia amepata hela ya kutosha kwa siku ile. Kwa kukimbia kimbia, Bony alifika ibadani japo kwa kuchelewa kidogo, lakini hakuna kilichoharibika. Aliabudu na kumaliza ibada. Siku hiyo alivyotoka ibadani hakupitia sokoni kwenda kutafuta madhagazaga ili aweze kuandaa chakula chake, maana alikuwa tayari ameshagongea na ameshiba. Alipitia kwa rafiki yake ambaye wanahangaika naye mjini, akapiga stori mbili tatu. Walipomkaribisha chakula alikuwa tayari yeye ameshashiba, lakini Bony alivyomaliza pale ilifika usiku. Bony akapitiliza kwenda kulala. Kama kawaida yake aliwasha simu yake ya batani ambayo ndio ilikuwa inamsaidia kwa mwanga, kwa sababu chumba chake kilikuwa kimejawa na giza totoro. Uwezo wa kulipia chumba cha umeme alikuwa hana, kwa sababu hela yake nyingi ilikuwa na bajeti sana. Kawaida yake aliiwasha simu yake ya batani ambayo ilimsaidia kwa mwanga. Alishusha boksi lake ambalo alikuwa analitandika chini kabla ya kulala, afu alifuatisha mkeka. Alichukua koti lake zito ambalo analiweka kama mto, na akachukua blanketi lake na shuka akajifunika. Ilivyofika usiku, alikuwa amelala kwa usingizi mzito ambao ulikuwa unaambatana na uchovu wa kazi, kwa sababu alikuwa anafanya kazi nzito sana. Bony ilikuwa saa 7 kuelekea usiku wa manane, Bony akiwa amejilaza katika chumba chake chenye giza totoro, huku usingizini alisikia simu yake ikiwa inaita. Bony aliichukua taratibu, kwa sababu alijua akiichukua kwa haraka inaweza ikadondoka betri, maana alikuwa ameizungushia mpira ambao ulikuwa unalinda simu yake ili isiweze kuachana na betri.
Bony kuangalia simu ilikuwa ni namba ngeni. Kwa kinyonge Bony akatafakari mara mbili mara tatu, akajiuliza ni nani usiku huu, lakini huku akijishauri alijikuta amepokea ile simu. Alo, kwa sauti ya kinyonge inayoonekana kwamba imetoka usingizini, Bony anatuambia kwamba hiyo simu ilikuwa ya mwanamke ambaye alijieleza kwamba amempenda Bony, anahitaji penzi la Bony. Bony alikaa kimya kwa muda, akajiuliza sana maswali. Yule binti katoka wapi? Na hii namba kaipata wapi? Na hii namba mbona siielewi? Bony alijiuliza sana maswali. Maisha yaliendelea huku akijaribu kujiepusha na yule binti ambaye alikuwa hawafahamiani. Kwa sababu ya udhaifu wa mwanaume alijikuta amemkubalia yule binti. Maisha ya mahusiano yaliendelea mpaka siku walipopanga kuonana, na ilikuwa yule binti amtembelee Bony anapoishi. Na siku ilipofika, Bony alijipanga kumpokea huyo mgeni. Bony alipokuwa amejilaza ndani, simu yake ikaita. Nipo sehemu fulani. Bony akamwelekeza na kumtuma bodaboda wake aende akamchukue huyo mgeni wake. Boda alipomfikisha huyo mgeni kwa Bony, Bony alishtuka, hakuamini alichokiona. Kumbe alikuwa ni mtoto wa yule tajiri ambaye siku ile aliwakuta wako wawili pamoja na dada yake siku wakati anazibua choo kwao. Yaani huyu ndo atakuwa mpenzi wangu? Bony alijiuliza maswali. Lakini muda haukufika, alichukua maamuzi. Bony akakubali na wakawa wapenzi. Siku ilienda hivi. Yule binti alimwelezea sana Bony na kumwambia, yaani baba anatubana sana nyumbani, na mimi nimefurahi sana kwa ulichonifanyia Bony, hakika nakupenda. Hakika mapenzi yaliiva. Bony na Nasrat ilikuwa ni kawaida kukutana na kufanya mapenzi tena bila hata kutumia kinga, wakisahau kuwa yule binti kwa jina la Nasrat alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Kama kawaida, Bony usiku kabla hajalala alikuwa anampigia simu Nasrat. Nasrat na yeye kabla hajalala anaweza akampigia simu kama amechelewa Bony. Siku hiyo mapema Nasrat alimpigia simu Bony huku akiwa na simanzi. Bony, nina habari. Bony alikaa kitako ili kuweza kumsikiliza Nasrat. Nini mpenzi? Bony aliuliza. Bony, nina mimba yako, ila nakupenda sana. Nakuomba ukimbie, kwani baba akijua itakuwa kazi kwako. Naomba kimbia, nenda popote, ila usibaki hapa mjini. Nakuomba mpenzi wangu. Nasrat alimsisitiza Bony. Ilikuwa kama utani Bony kusikia vile, kwani alikuwa hajajipanga wala kutegemea kitu chochote. Nasrat alimtumia Bony hela ili zimsaidia aendako. Bony hakutaka kupoteza muda, alijua hili swala limekuwa serious. Ilipofika asubuhi mapema, Bony aliwahi kwenda kwa rafiki yake, japo hakumweleza kitu chochote, ila tu alienda na habari ya kumwambia kwamba vile vitu na viacha kule kwangu, naomba uniuzie rafiki yangu, naomba uniuzie, utanitumia kwa njia ya M-Pesa, mambo mengine tutaongea baadaye. Huku begani Bony akiwa amebeba begi lake, ambapo mpaka rafiki yake alishindwa kumwelewa. Rafiki yake alipojaribu kumuuliza, Bony alimshikisha ufunguo na kuanza kuondoka. Bony alifika stendi tayari kwa safari, ila kabla hajapanda gari alishtushwa kwa kushikwa mkono. Alipogeuka kumwangalia ni nani aliyemshika mkono, kumbe ni baba yake Nasrati. Uso wa baba Nasrati ulijawa na hasira. Baba Nasrati alimchukua Bony mpaka kwenye gari lake, alafu akampeleka katika chumba ambacho kilikuwa kimejitenga na nyumba nyingine za watu. Baba Nasrat akafunga mlango na kumgeukia Bony kwa jazba, huku akimwambia, huwezi kumchezea mwanangu nikakuacha hai na ukiwa huru kabisa. Lazima utalipa yote na mimba utapata. Tangu siku hiyo Bony alianza kukaa hapo akiingiliwa kinyume na maumbile na yule tajiri ambaye alikuwa hana huruma. Zilipita wiki mbili Bony akiwa kule ndani akiteseka kwa kufanya mapenzi ya jinsia moja. Baada ya kuachiwa alirudi mtaani na kuanza kuhangaika upya, kwani kile kidogo alichokuwa nacho yule tajiri alimnyang'anya na kumwacha akiwa mikono mitupu. Ila Nasrat alimsaidia hela kwa ajili ya kuanza maisha tena.
Jambo lingine, Nasrat alimweleza Bony kuwa babake amemlazimisha atoe mimba ili aendelee na shule. Bony hakuwa na cha kusema. Bony alihangaika sana ili angalau yeye na mamake kule kijijini waweze kuwa vyema. Mungu si Asumani, maisha yalibadilika kwa Bony na kuamua kukaa na mama yake. Siku moja Bony na mamake wakiwa wametoka kanisani, walishtuliwa na sauti za wanawake wakilia. Walienda kuangalia kitu gani kinaendelea, ila Bony alishangaa kuona Nasrat na dadake wakiwa wanalia, huku pembeni kukiwa na gari iliyopinduka vibaya na baba yao akiwa amelala, miguu imevunjika, damu inavuja kila sehemu. Bony, tafadhali msaidie baba yetu tumpeleke hospitali. Nasrat alikuwa analia akimwomba Bony amsaidie, ila Bony hakuwa tayari kumsaidia, kwani alikuwa anakumbuka yote aliyokuwa anafanyiwa na baba yao. Mama yake alijaribu kumbembeleza Bony, hakuwa tayari kabisa. Mamake Bony alijisogeza na kumwangalia mtu aliyeumia. Alishtuka kuona ndo mume wake waliyeachana kipindi hicho. Huko akamwomba Bony, "Bony, huyu ndio babako, naomba tumwaishe hospitali, kwani akifa sitajua dada zako wako wapi." Bony kwa sauti ya mamake alikubali kutoa msaada alipombeba mpaka kumpeleka yule mzee hospitalini. Lakini ilipopita muda fulani, wakiwa wanakaa kusikitika, Bony alikuwa akitafakari yale yaliyomkuta kuhusu yule mzee, lakini watoto wake ambao ni Nasrat na dadake walikuwa wakihuzunika, na huku Bony akitafakari maneno ya mamake kwamba atakuwa amechanganyikiwa, maana mama amemwambia yule ndo babake. Hasa Bony akawa anafikiria, Nasrat atakuwa ni nani yangu? Sio muda wakiwa wamekaa kwenye benchi wakisubiria mgonjwa wao anaendeleaje, wakaitwa na daktari, "Mgonjwa wenu amepata nafuu, mnaweza kwenda kumwona." Timu nzima ya watu wanne, mama Bony pamoja na Nasrati na dadake, huku Bony akiwa ni wa mwisho. Baba yao Nasrati alipomwona Bony na mamake alisikitika, akamwomba msamaha Bony na kumwambia, "Naomba unisamee Bony, Nasrati na dadake ndiyo dada zako." Mamake Bony alilia sana, huku asijui alichofanyiwa Bony, ikawa ni siri yake Bony. Babake Nasrati alijieleza kwamba yeye alikuwa ni mwathirika wa VVU. Kweli ilikuwa ni siku ya kusikitisha sana kwa Bony. Bony alipoenda kupima na yeye alipatikana kuwa ana uathirika wa VVU pamoja na Nasrati, kwa sababu alikuwa ni wapenzi na Bony, hivyo naye alikuwa ni mwathirika. Virusi vilivyotoka kwa baba vilienda kwa Bony, hivyo Nasrati na Bony wakawa ni waathirika. Je, ungekuwa wewe ndo Bony, ungefanyaje?